Jirani yako mwambie siku ya leo ni njema, tumemuona Bwana. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kongamano tutaenda kwa wakati. Sema amina. Mwambie mwenzako tutaenda kwa wakati. Tutaenda kwa wakati ni kwamba wengine wapate nafasi ya kuwahi kongamano. Sema amina. Chapie Yesu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Ujumbe wetu unasema ya kwamba piga kelele usiache. Sema amina. Piga kelele. Wangapi wanaamini ya kwamba kuna watu kazi yao ni kunyamazisha watu wa Mungu wanyamaze? Bwana asifiwe. Haleluya. Ngeukie jirani yako mwambie Pastor Mdoe anakusalimia. Mwambie jamani, msambaa mwenye akili. Maana wengine sasa hizo wanapungia mizimu, mimi namhubiri Yesu, mimi nina akili. Sema amina kubwa. Haleluya. Wakati ndugu zako wanapigwa mapanga migongoni, wanawekwa alama, wewe uko na damu ya Yesu. Sema amina. Basi tufungue ile Isaya 51. Sema amina. Tufungue Isaya 51.
Isaya 51 ngapi baba?
Ndio. Anza wa kwanza hapo.
Neno la Mungu linasema toka Isaya 51 mstari wa kwanza. Nisikilizeni ninyi mnaonifuatia haki, ninyi mnaomtafuta Bwana. Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwangalieni Ibrahim baba yenu na Sara aliyewazaa. Kwa maana alipokuwa mmoja tu nilimwita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo nataka niseme na wewe ni jambo la kwamba mpaka unafika mahali ulipo kuna watu walikuzaa. Mpaka unasimama unaruka kwaya kuna mtu alikuzaa. Mpaka unaingia mahali hapa kwenye nyumba ya Bwana kuna mtu alikuzaa. Mpaka unafika hapo ulipo leo una familia kuna mtu alikuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona watoto kule kazi yao ni kupiga kelele. Na wale pia ukiwaambia wanyamaze unakosea kwa sababu wako ibadani. Sema amina. Kwa hiyo jambo ambalo nataka niseme na wewe ni namna ambavyo wewe uliyezaliwa uchukue nafasi ya kwenda kupiga kelele, kuambia watu habari ya wazazi wako, kuambia watu habari ya familia yako, kuambia watu habari ya nyumba yako. Wewe ambavyo unajitazama hapa, haujaokoka wewe mwenyewe, kuna mtu alitoa maisha yake kukusaidia wewe uokoke. Wewe vile unavyojitazama leo, unajua kuvaa vizuri, ulikuwa huwezi kuvaa vizuri. Kuna mtu alikuelekeza akakwambia, rafiki, hebu vaa hivi na hivi, twende zetu kanisani. Ule alikuzaa. Kwa hiyo mahali hapa kuna mama na baba. Sasa mama na baba wameandaa jambo. Ili jambo walioandaa wanategemea watoto. Je, watoto wetu watatupa heshima ama watatudhalilisha? Mara nyingi adui anatumia mambo kama haya unayoyaona, kwamba limeandaliwa kongamano, sasa watu wa kanisa hili wanakuwa bize na mambo yao. Manake wale wanaokuja wanakuta wale watoto hawapo. Manake anayezalilika ni baba na mama. Bwana asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Mtumishi wa Mungu, rudie hilo neno, nadhani hawajalielewa. Nirudie vizuri. Usikilize vizuri kitu kinachosemwa hapo.
Amen. Nisikilizeni ninyi mnaonifuatia haki,
Anasema nisikilizeni nyinyi mnaofuatia mnaotafuta amani.
haki,
Bwana asifiwe. Mnaotafuta umoja. Twende mtumishi.
Ninyi mnao mtafuta Bwana,
Nyinyi mnaomtafuta Bwana, anasema na nyinyi mlioko leo ibadani, sio wale ambao wako kule nje bado hawajapata neema ya kumtafuta nani?
Bwana.
Kumtafuta Bwana. Twende mtumishi.
Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa.
Angalieni madhabahu hii ambayo imewekwa kwa gharama kubwa. Wakati madhabahu inapangwa kuwekwa mahali hapa, wapo watu wengi waliinuka kuipinga, maana alijua kwa kupitia madhabahu hii kuna watu wataokoka katika eneo hili. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo tunapotazama hapa tujue ya kwamba ni mahali ambapo pana majibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende mtumishi wa Bwana.
Na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa.
Ndiyo, mmetolewa sehemu mbalimbali. Wengine mlitakiwa mliwe nyama na wachawi. Bwana asifiwe.
Amen.
Takiwa sasa hivi maisha yenu yawe ya taabu, lakini muko mahali hapa. Twende.
Mwangalieni Ibrahim.
Mwangalieni Ibrahim, mwangalieni Boni Mwaitege. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwangalieni kuhani wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwangalieni nani? Kuhani wa Bwana. Hiki kitu nachokieleza ni kigumu, lakini wapo watakaoelewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Twende mtumishi wa Bwana.
Baba yenu na Sara aliyewazaa,
Baba yenu na Sara aliyewazaa.
kwa maana alipokuwa mmoja tu nilimwita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi.
Ndio. Haleluya. Ndio. Amen. Bwana asifiwe. Umenielewa? Boni alikuwa nyumbani kwake na mke wake, walikuwa wawili tu. Bwana akamuita usiku akamwambia, hapana, wewe sio mwimbaji tu. Nataka ukazae watoto wengi. Nataka ukalete raia. Mwambie mwenzako raia. Nao raia utakaowaleta watakuwa wanapiga kelele kwenye mji. Utamwambia unyamaza au atainuka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo ambalo tunalizungumza leo ni jambo la wewe mtoto kwenda kupiga kelele, kwenda kuzungumza habari za huyu mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema sasa tutaendaje kuzungumza habari za mtumishi wa Bwana tusiende kuzungumza za Yesu? Huwezi ukazungumza habari za Yesu kama huna mtu ambaye unampelekea kwamba wale watu wakawabariki. Bwana asifiwe. Unasema pale mahali kuna baba yetu amewekwa na Yesu anamtumia. Utakapofika mahali pale kuna mambo makubwa yatatokea kwenye maisha yako. Yaani mtoto anazungumza habari za baba, na yule mtoto anazungumza habari za mama, na wale watoto wanazungumza habari za wazazi wao, na wale wazazi wao wanapata sifa kwa kutegemea watu waliko huko nje, ya kwamba mahali pale kuna wazazi wazuri, watawalea watoto vizuri, watawafundisha maadili mazuri, watawaeleza namna ya kuenenda, watawaambia habari njema, watawaeleza upendo wa kweli. Na ndio maana imeandaliwa kongamano ili kwamba wewe mtoto ukatafute watoto wengine uwalete kwenye kongamano, uwaambie kule tuna baba na mama, yani wazazi wetu wana upendo, yani wazazi wetu wana ushirikiano, wazazi wetu sio kama wa nje, wazazi wetu wana umoja. Kama vile unavyoniona mimi nilikuwa sieleweki, lakini nikapata habari ya kwamba mahali pale kuna baba mmoja na mama mmoja wametokewa na Jehova, kama vile Ibrahim na Sara walivyotokewa, walikuwa wawili lakini wakazaa watoto, na leo Safina kumezaliwa watoto, na hao watoto waliozaliwa ndio mimi na wewe. Kazi yetu moja ni kuambia watu habari njema ya kwamba tuna kongamano, ya kwamba kuna kazi ya Bwana. Hata kama anatembea chini ni kilema, mwambie kuna kongamano. Hata kama ni kiwete, mwambie kuna kongamano. Hata kama anakula bangi, mwambie ni kongamano. Atakapokuja kwenye kongamano, yupo baba aliyeandaliwa, akisema enenda usiwe na msiba tena. Hawezi akaondoka na msiba, hawezi akaondoka na msiba. Kama unanielewa, punga mkono wako namna hii. Kama unanielewa, punga mkono wako namna hii. Wewe mahali ulipo ni mtoto, maana yake madhabahu ina baba na mama. Kama haukuwanenea mema, hauwezi ukafanikiwa, hauwezi ukatoboa.
Utakuwa ni mtu wa kuja tu kanisani, lakini uko mbali na baraka za Bwana. Wewe umezaliwa, sema amina. Wewe umezaliwa, sema amina. Inyanyue kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini ya kwamba wamezaliwa? Mimi aliyenizaa mpaka leo namkumbuka, nilikuwa mtata, leo sio mtata tena. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa lazima tuelekezane, tupo wenyewe. Baadaye mahubiri hayapo. Mahubiri ya baadaye ni mahubiri ya kuachilia baraka. Maana yake watoto wa ile nyumba washafundishwa ya kwamba usinywe soda na mgeni. Bwana asifiwe. Hata kama hujanunuliwa ya kwako, lakini usinywe soda na mgeni. Maana yake kazi yako ni kumwambia mgeni karibu. Sasa wakati wewe baba na mama wamekaa ndani, watoto nje hawapo, wageni wanapokuja hawaelewi, wanakuwa watu wa kutangatanga. Nataka niwaambie neno moja leo. Nyinyi mupo mahali hapa kwa sababu mna baba na mama mzuri. Msingekuwa na baba na mama, maisha yenu yasinge nawiri namna hiyo, wala msingependeza. Mungekuwa watu wa kutangatanga, mungekuwa watu wa kuhangaika, wa kwenda kule na huko. Lakini kwa sababu madhabahu hii munaye baba na mama, na ndio maana leo mumekaa mahali hapa, munayo amani ya Kristo Yesu, munao umoja usio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ngeukie jirani yako mwambie baba na mama. Wangapi wanamjua baba yao? Bwana asifiwe. Wangapi wanamjua baba yao? Baba anaweza akatukanwa kwa sababu watoto walionao kama hawajielewi, baba atatukanwa. Ni wiki ya kumheshimisha mama yako. Unaona hivi hizi inaitwa nini? Hii migamba inaitwa nini? Wanaita nini watu wa Mungu? Inaitwa nini? Hizi kenchi. Nasema mimi nitaenda kununua maputo ya ning'inie huko. Nitaenda kununua vimwili mwili vikae. Yaani baba anahitaji kuheshimishwa. Naweza nikahubiri nikasema, nasema ya kwamba utapata baraka, lakini hii sio wakati wa kusema maneno hayo. Baraka za watoto ni vile watakavyowatii watoto wao, ni vile watakavyowatii wazazi wao. Ukimtii baba yako, Biblia inasema ya kwamba lazima tuwatii watoto wetu, maana anasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mama yake. Kwa hiyo utakapokuwa haueleweki, kama utakuwa huonekani kwenye kongamano, lazima mama atafedheheka. Wanaokuja wanasema wala hapa haeleweki, wala hapa mambo haeleweki. Inawezekana huyo mama hana ushirikiano mzuri na wamama, na ndio maana wamama hawapo. Mama anachukua mzigo wa watoto, mama anachukua mzigo wa watoto, mama anachukua mzigo wa watoto. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Usikubali kuwa mzigo, mwana wa Mungu, usikubali kuwa mpumbavu. Lazima hii wiki inayokuja ni wiki ya kusimama pamoja. Hata kama tuna njaa tutasimama pamoja, hata kama hatujala tutasimama pamoja. Iwe mvua iwe jua, lazima kongamano lifanyike. Iwe mvua iwe jua, lazima tusonge mbele. Sema amina. Wote mmezaliwa, wote tumezaliwa. Kwa hiyo lazima tukaiheshimishe madhabahu ya Bwana. Madhabahu inahitaji heshima. Madhabahu inahitaji watoto wenye akili. Nyinyi mna akili, na ndio maana leo mumekalia viti vya kanisa. Biblia inasema ya kwamba ile Zaburi 14 ule mstari wa pili asema Bwana alichungulia aone ya kwamba yupo mtu mwenye akili amtafutaye Bwana. Maana yake wewe una akili. Wote wanaolitafuta jina la Bwana hao wanahesabiwa.
Wana akili au wanahesabiwa wana akili, maana yake wamenyonya vizuri, wamepata rutuba nzuri, wamekuwa ni watoto wenye akili nyingi, na ndio maana wanamtafuta Bwana. Hii wiki inayokuja, watu wa Mungu, Jehova ameniambia niseme na nyinyi, ni wiki ya kwenda kuheshimisha madhabahu, ni wiki ya kwenda kuheshimisha madhabahu. Yako mambo mengi ambayo baada ya kongamano hili Bwana atakutendea, Bwana atakutendea. Weka vigelegele kwa Yesu. Bwana atakutendea, Bwana atakutendea, Bwana atakutendea. Wangapi wanaamini Bwana atawatendea? Wangapi wanaamini Bwana atawatendea? Wangapi wanasema Bwana atanitendea? Utakapoiheshimisha madhabahu, Yesu atakutendea, Yesu atakufanyia makubwa. Najua ya kwamba yapo mambo mengi ya dunia hii yanayotuzonga, kazi zinatuhitaji, watoto wanalia, kila mmoja anamhitaji mama, kila mmoja anamhitaji baba. Lakini wiki inayokuja, yaache mambo yote, wewe songa mbele, twende tukaiheshimishe madhabahu ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Geukie jirani yako mwambie kamheshimishe Bwana.
Wewe umezaliwa, piga kelele usiache. Hata wakikunyamazisha, waambie mimi sitanyamaza, maana baba yangu aliyenizaa hata yeye anapiga kelele usiku na mchana. Anasema Yesu aliwaambia watoto wadogo njoni kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Wale walevi ni watoto wadogo, wale makahaba ni watoto wadogo, wale washirikina ni watoto wadogo. Wanahitaji upendo wa Yesu Kristo, wanahitaji upendo wa Yesu Kristo. Wale wanaouza bangi ni watoto wadogo, maana hawaijui kweli ya Mungu. Nenda ukapiga kelele kwao, uambie Yesu anawaita, uambie Yesu anawaita. Mwambie yule jirani yako anayeshona vijora, mwambie jirani yako anayeshona vijora, mwambie umeshona vijora vingi, lakini kuna kongamano. Atakapokuja kwenye kongamano atashona vijora tena, hawezi akakamata sketi tena, hawezi akatoa makalio kwenye magari. Wale ni watoto wadogo, wanahitaji upendo wenu nyinyi, wanahitaji upendo wenu nyinyi. Piga kelele usinyamaze, sema amina, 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 sema amina, amina, amina. Tumewekwa duniani kwa kazi moja, tuwalete watu kwa Yesu. Ili kongamano linalokuja, Bwana amenihakikishia ya kwamba wako watu ambao wanaenda kutendewa mambo yasiyo ya kawaida, hawataombewa, lakini kwa kujitoa kwao Yesu atatenda mambo makubwa kwao. Yesu atatenda mambo makubwa kwao. Weka mikono yako namna hii, sema iwe mvua iwe jua, lazima kongamano lifanyike. Sema amina, amina, amina. Sema amina, amina, amina. Sijasikia vigelegele, sijasikia miluzi, sijasikia watu wanaosema hakuna kulala, hakuna kulala, hakuna kulala. Sema amen, sema amen, sema amen. Sema mbele kwa mbele. Zungusha mkono wako namna hii, zungusha mkono wako namna hii. Sema mbele kwa mbele, sema mbele kwa mbele, sema mbele kwa mbele, sema mbele kwa mbele, sema mbele kwa mbele. Bado sijaona watu wanasema mbele kwa mbele. Chomoa kitambara yako, sema mbele kwa mbele. Leo moto unaanza, leo moto unaanza, leo moto unaanza. Wanaokuroga au mwachie Bwana, wanaokusumbua au mwachie Bwana. Nasema ya kwamba iwe mvua iwe jua, lazima watakubali ya kwamba tunaye Yesu, ya kwamba tunaye Yesu. Mwambie jirani yako, twende tukaiheshimishe madhabahu ya Bwana. Haleluya! Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Watoto, mshangilie Yesu, piga miruzi. Nyanyua kiti chako mtoto, kiweke juu namna hii. Sema mahali hapa tuna Yesu. Watoto, nyanyua viti juu. Hata watoto wana baraka tele.
Boni Mwaitege anasema waache watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Watoto shangilia Yesu, vijana shangilia Yesu, watoto wengine huko shangilia Yesu. Nyanyua kiti chako juu, sema lazima kieleweke, iwe mvua iwe jua, lazima kongamano lifanikiwe, hakuna wa kuzuia. Njoo rafiki yangu, tuiheshimishe madhabahu ya Bwana. Njoo mama yangu, tuiheshimishe madhabahu ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Ngeukie jirani yako mwambie halo.
Mwambie unaelewa, mwambie unaelewa. Anasema Ibrahimu alikuwa mmoja, alikuwa yuko na mwanamke wake, wamekaa mahali hawakuwa na watoto, baadaye wakaongezeka. Hata hapa walianza wawili, wakaja watatu, wakaja wanne, wakaja watano, wakaendelea, wakaendelea, wakaendelea. Bado wewe kaleta wengine waendelee, bado wewe kalete wengine waendelee. Sema amina.
Na semina hii kuna masharti. Mwambie mwenzako kuna masharti. Barikiwe mama. Vimeanza. Vitambara vimeanza. Bwana asifiwe. Nyumbani navyo vingi. Mungu awabariki sana. Sema amina. Haleluya. Mwambie mwenzako kuna masharti. Sije kwenye semina na eboebo. Hapana. Hata kama nguo yako ni moja inyoshe vizuri, afu haujala hapo, wakati huo hujala tena, huna hata shilingi 10. Huna chochote, mwambie mwenzako huna chochote. Alafu unapita barabarani sasa kwa majirani. Unajua kuna wale mashoga wale.
Shoga mpaka leo unaomba tu haujajibiwa. Sasa mwambie leo naenda kurudi na majibu. Kama wewe ndio unazuia, lazima utaachia. Kama wewe ndio umefunga, lazima utafungua. Maana naenda kukutana. Baba yangu ameniambia hiyo wiki ya kongamano ni wiki ya kuachilia baraka, ni wiki ya kuachilia baraka, ni wiki ya kufungua. Sema amina. Wangapi wanasema wamezaliwa? Wangapi wanasema wamezaliwa? Nani anayeamini ya kwamba amezaliwa? Nani anaamini ya kwamba amezaliwa? Nenda tukamheshimishe Jehova, nenda ukamheshimishe baba yako. Sema amina. Mwambie kama unateseka, kunywa sumu ufe. Mimi na Yesu ni popote ninapopita nasema nina Yesu mimi. Popote ninapokanyaga nasema nina Yesu mimi. Oh jamani, nina Yesu mimi. Oh, naenda safina mimi. Linga na safina yako, linga na safina yako. Wengine waliambiwa njoni muingie, wakakaikataa safina, wakaikataa safina, lakini wewe umekubali kuingia kwenye safina. Wakati wengine wanalia, oh Nuhu tunaangamia, oh Boni tunaangamia. Boni anawaambia niliwaita kwenye safina hamkunisikiliza, niliwaita kwenye safina hamkunisikiliza. Safina hii lazima ipo siku itakumbukwa. Watu watasema ya kwamba oh, tuliitwa tukakataa. Heri wewe uliyekubali kuja kwenye safina yako.
Haleluya. Hebu mchapie makofi mama askofu kidogo. Chapie makofi mtumishi wa Bwana. Hayo makofi ni ya bibi yako, na bibi yako mchawi. Bwana asifiwe. Kiona ndugu yako anakuambia usiende kanisani, andika kwenye kitabu, huyu ni mganga.
Napoenda kanisani naharibu mambo yake. Ukiona baba yako anakuambia usiende kanisani, mwambie baba atapita. Maana Biblia inasema kwamba enyi wazazi msiwachokoze watoto wenu. Hakuna aliyelaaniwa aliyemkimbilia Yesu. Hata achilie laana haiwezi ikakukamata. Hata achilie laana haiwezi ikakukamata. Yesu anasema njoni kwangu. Baba yangu alisema ya kwamba wewe hautafanikiwa, wewe nimekusamehe. Siku moja akapiga simu akasema, nipo kitandani, naomba uniombee mwanangu, naomba uniombee mwanangu. Nikamwambia baba, nataka ushike kikombe cha maji, sema Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu zote, Najua huyu kijana nilikuwa simkubali, lakini leo ninatubu. Piga magoti ulipo, sema leo ninatubu, maana huyu kijana nilimkataa, lakini leo naomba niombee. Nikamwambia Yesu akuponye. Baba akainuka mahali alipo, akawaambia watu yupo Yesu anayetenda miujiza, Yesu asiyekuwa wa dini, Yesu asiyekuwa wa madhehebu. Hapa hatuleti kongamano la dini. Waislamu walete, wapagani walete, Wapentekoste walete, wa KKKT walete. Hatuna kongamano la dini, tuna kongamano la kwenda kumuona Jehova aliye hai. Tuna kongamano la kwenda kumuona Masihi aliye hai. Sema wewe, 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 sema lazima kieleweke, sema lazima kieleweke, watake wasitake, lazima injili ihubiriwe. Wakubali wakatae, lazima injili ihubiriwe. Nyosha mkono wako, weka namna hii, sema lazima injili ihubiriwe, sema amen.
Haleluya. Jamaa mmoja akaniambia, mbona wewe ukiwa madhabahuni unanguruma sana? Mimi nakula ugali. Na kila ugali namwambia Bwana, ili tonge ili likajaze ile mifupa, niweke vizuri, wakati na nguruma weka koo vizuri, seti vizuri, maana naenda kazini. Sijaja hapa kutania, nipo serious. Sema amina.
Sema tuko kawaida sana, lakini ndani yetu kuna Roho wa Bwana anasema, na Roho wa Bwana anasema utakapoiheshimu madhabahu ya Bwana, Bwana atakubariki. Utakapoiheshimu madhabahu ya Bwana, Bwana atakubariki. Sema amina. Wangapi wamezaliwa? Wangapi wamezaliwa? Kama unaamini ya kwamba umezaliwa na baba yako, hii ni wiki ya kumpa heshima baba yako.